Alhabibi Kizinga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umekuta nilikuwa napiga piga dua hapa.
Unajisikiaje?
Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bika min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, man yuti'illahu wa rasulahu faqad faza fawzan adhim. Ashkuruka ya Allah bisababi Kolo kapigwa. Ashkuruka ya Allah bisababi Kolo hakustahili kuchukua ubingwa. Ashkuruka ya Allah bisababi fi hadha Tanzania, fi hadha Dar es Salaam tusingekaa kama makolo angechukua ubingwa. Ashkuruka ya Allah bisababi wana timu mbovu. Ashkuruka ya Allah bisababi walitanguliza vita kwa watu ambao hawahusiki. Ashkuruka ya Allah bisababi wameanza kupigana wenyewe uwanjani. Ashkuruka ya Allah bisababi watu hawa ni washirikina vibaya mno. Ashkuruka ya Allah bisababi umewaona kabisa wastahili kupata hili kombe. Ashkuruka ya Allah bisababi wameingia na vitu vingi vingi, watu wa Berkane wamechukua uchafu mwingi mwingi wa kichawichawi. Ashkuruka ya Allah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wamelikosa kombe. Ashkuruka ya Allah bisababi mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alistahili kupata kombe la halali. Sasa wanapeleka kamba. Ashkuruka ya Allah, kamba wanayoipeleka ni kamba ambayo imetengenezwa Tandale, alhamdulillah.
Kama ambayo ubora umeonaje kwa sababu Berkane?
Wametengeneza Tandale pale. Berkane ni timu kubwa. Ni timu kubwa. Ni timu kubwa ambayo ina deserve kuchukua ubingwa huu. Na tuwapongeze sana Berkane. Na niwashukuru Waarabu wote walioungana na mimi katika dua, sababu nilikuwa nina dua ya muda mrefu ya kutembea umbali wa mita 100 na kwenda na kurudi huku nikifanya dua. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie, kwa sababu hao watu wanakamdomo. Umeelewa? Wanakamdomo. Huwezi kutangaza vita. Huwezi kutangaza vita. Na tuwaambie, tumetoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwa mashabiki wote ambao wamefanya vurugu makumbusho, wamevunja vunja kamera za watu, wameharibu content za waandishi wa habari kwa sababu wao wamekosa kombe.
Kwa sababu wao
Wamefanya vitendo vya kihuni, wamekuja kuweka skrini sehemu ya kahawa, skrini ambayo unashindwa kuwa na stamina. Wewe umecheza finali, ulitaka ulichukua kombe na kati timu yako mbovu. Tayari tumeshatoa taarifa kwa jeshi la polisi, hawa watu watachukuliwa hatua za kisheria na tunawajua
kwa kilichofanyika leo naamini kwamba Simba ndio mbovu kabisa.
ni mbovu, tena mbovu kweli, hawastahili kuchukua ubingwa. Hey.
Baada ya kupoteza ama
RS Berkane ni wazuri, lazima ukubali ubora wa RS Berkane. Umeelewa? Kwanza wamewaheshimu kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Wamekuja kwa ajili ya kudefense, kuangalia tunafanya mashambulizi ya kushtukiza. Lakini imewalipa kwa sababu walikuwa wanaona kwamba hawa ni watu wepesi, tunaweza tukapush mashambulizi na tukapata ushindi. Nimefurahi sana.
Wanasema kwamba mmewafanyia hujuma mpaka kupoteza wao.
Sio shida zetu. Hiyo ya kwao. Shehe, mtu ambaye anacheza robo finali anampiga mtu chuma 8 nje ndani, anakutana na wewe, ushukuru Mungu hata hivyo umejitahidi. Lakini ulikuwa unakufa zaidi ya goli nyingi, umeelewa? Lakini umepambana kwa sababu finali haijawahi kuwa ndogo. Shida ni moja. Siku zote ukiendekeza vitendo vya kishirikina vinawaumiza wenyewe.
Kwani walikuwa wanaendekeza vitendo vya kishirikina?
Ndio maana umeona wanagombana wao kwa wao.
Walitumia.
Ngoma anagombana vibaya mno. Hujaona Ngoma anavyopigana na Pinpin Kamara?
Niliona ngoma na Kamara.
Na sio hapo tu, laana imewashukia. Kwa sababu nasemaje? Kwa sababu ni laana imewashukia. Wamefanya vitendo vya kikatili, wamefanya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mashabiki waliokuwa wamelipa viingilio vyao wamekwenda pale Amani, pale New Amani kuangalia fainali, lakini wametolewa majukwani. Shabiki aliyekuwa kavaa jezi ya Yanga, tena mtoto wa kike maskini ya Mungu, kaitafuta kiingilio chake kwa tabu, lakini wamemtoa pale. Na hayo ni maelekezo ya viongozi wa Simba.
Maelekezo
Wa viongozi wa Simba wameelekeza hivyo kwa sababu wametangaza hadharani kwamba atakapokuwa Berkane amechukua kombe hatoki mtu.
yapo vipi?
Ina maana wanatangaza kufanya vitendo vya mauaji. Ndio maana unaona mashabiki walikuwa wananyanyasika, wametolewa huku wakiwa wamelipa viingilio vyao. Tunawaambia kwamba shirikisho la mpira Tanzania, msipofanya juu chini kukomesha vitendo hivi, wallahi tunakuwapieni. Katika mechi ya Yanga shabiki wa Simba hatukuja kuingia.
Hebu rudia tena.
Nakwambia kabisa, kama hatarekebisha kutoa tamko kali, mashabiki wa Simba kwenye game za Yanga hamtakuja kuingia ngo, hatuchezi ngo. Nakwambia wallahi, inaumiza.
Ngo.
Shabiki anatoa pesa yake, anakata kiingilio. Wewe umepata mamlaka, au watu jeuri wanautoa wapi? Ujeuri wa kumtoa shabiki. Ujeuri wa kufanya vurugu unautoa wapi? Ha?
Hasira za kupoteza.
Hasira za kupoteza zisikufanye uvunje amani. Unapigana na watu, unamkaba mtu. Mimi ndo nimesababisha wewe usifungwe, mimi ndo nimesababisha wewe ushinde. Si usiki. Kaa utulie, sindano inakuingia.
Tumeshakubali kuwa watani wa jadi.
Kilichofanyika leo hii unaamini kwamba ndio Yanga ni bora?
Yanga ni bora kuliko. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kilichotokea. Kimedhihirisha wazi Yanga fainali hakuteseka kama walivyoteseka wao.
Kwani wao wameteseka?
Yanga tulimpiga mtu, tulimshika mtu shati, hatukumpiga. Oh, ili tunabeba, labda mbebe mimba.
Wewe shekha wewe.
Ndio, vipo vingi vya kubeba. Unaweza ukabeba ujauzito sawa. Hii si vipo vingi vya kubeba. Oh, ili tunabeba, ili tunabeba. Wewe una viwango gani vya kubeba wewe?
Hawana viwango vya kubeba.
Umeenda tu kwa magoli hapo patu papatu. Umekutana na jitu lenye roho mbaya.
Kwa hiyo nataka kusema Simba hakustahili kabisa kubeba.
Jitu lenye roho mbaya unaliona lile refari. Hasa hii ni kutesa kwa zamu. Jitu limetunyima goli pale South Africa la Aziz Ki. Ndio lile lilikuwa limesimama katikati. Sasa limepinduka ubaya. Ubaya. Goma limepinduka hilo.
Imekuwaje?
Sio amepata goli, limeenda kuchungulia kwenye nani la nyani pale. Sio goli. Dadeki.
Ina maana hii kilichotokea leo ni kwamba kilimstahili Simba.
Ndio. Na hata hivyo sikurizika. Kolo itakiwa apigwe.
Zika nini?
Lile goli kama anaitolea ndani, lile lilikuwa goli halali lile. Kama limepigwa free header, mtu anaenda kuitolea kwenye nyavu huko. VAR mimi naomba dua ende kaangalie goli lile. Inakataa. Chuma alikuwa anakufa chuma 2-1 huyu. Hey.
Alikuwa anakufa.
Simba alikuwa anakufa chuma 2-1. Hujaona kama akaitolea kwenye nyavu?
Tuliona.
Sasa washukuru Mungu, wao walikuwa wanakufa kweupe.
Kwa kuna ubebaji fulani pia pale pale.
Hey, wamebebwa.
Ah bwana.
Sisi hao Waarabu, sisi hao, sisi hao. Allah Allah ya baba, salamu alaykum ya baba. Allah Allah ya baba, salamu alaykum.
Kizinga una vibe.
La hatari. Tena vibe la balaa.
Wameshinda Berkane, nyie mnafurahi nyie wana Yanga.
Toka jana napiga dua kunuti, unajua kunuti? Haijawahi kumkosa mtu. Piga kunuti. Nikiwa mimi na kina Uchebe, kina nani wote, kina Baraka Yanga tunapiga kunuti.
Tu hapo.
Mimi naongoza ibada pale, huku nyuma wanaitikia. Inna daunaka kastajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya majal khasidi khawfa. Hao hapo. Mimi nipige dua wewe uchomoke. Watu tuna vitabu vyetu.
Kwa kumalizia malizia sasa Kizinga, unawaambiaje kwa kuwapoza ndugu zako sasa?
Nawaambia, nilishasema. Nilishawaambia kwamba msimu huu hamtatoka na kitu chochote zaidi ya kamba hiyo. Hiyo kamba jiandaeni na hamruhusiwi kuipeleka Ikulu kamba hiyo. Msimu huu hamtatoka na kitu chochote zaidi ya hiyo kamba. Tupo hapa, labda sio sisi.
Ndo mwisho hapo. Ndo mwisho hapo.
Unaambiwa kwamba ukiua kwa upanga na unakufa kwa upanga.
Ndo hiki.
Ulifanya fiti na Yanga silichukue kombe. We nani uchukue kombe ili sisi tupo Wakurungwa? Huwezi kuchukua kombe ili sisi tupo. Hey, kama ulivyotukimbia kwa sababu sisi wenyewe ni mamafia uwanjani. Ndio hivyo tumekufanyia ubaya ubwela. Ubaya ubwela, mashabiki wa nini?
Imeenda.
Ubaya ubwela.
Kizinga jela.
Hey, hey, naam.
Habibi. Shukrani bwana.
نعم، كيف الحال؟ نحن نحضر في هذا المكان، نخرج في موروكو، نجيء في أماني زنزبار، نأخذ الكومبي، نحن المشامبيوني في أماني. حبيب حبيب الحبيب، ما شاء الله ما شاء الله، نذهب في هذا tanzania، نرهب هنالك في موروكو.
Shukrani.
Asante sana.